A politician never talks the truth, but out of us they wanna make a fool. Ukweli ni sad, lakini utacheki Wakenya wakivotia magoon. Mzungu atakuita we baboon, na bado dream ni kuenda majuu. Hadi madawa za ukedi waletu wanataka Mwafrika akufe soon.
Alright, nikukaribishe ewe shabiki wa Tica Media kwa mara ya kwanza. Tica Media itakuwa nakuletea lifestyle and entertainment news na exclusive interviews kutoka kwa vipaji mbalimbali wanaochipuka na vipaji waliokomaa kwenye industry. Usisahau pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram pamoja na Facebook at Tica Media, na pia YouTube pale usisahau kusawadi na subscription ikiwa ni Tica Media. Mimi nasalia tu kama Kalama KBK, au sio?
Hello, what's up, guys? Welcome to our today's discussion. We are live at Technical University of Mombasa. You can find us on our social media platforms at Tica Media, Instagram Tica Media. I'll be your host, Zaitun. So leo niko na artist moja mkali. Yani nataka ajitambulishe, atuambie ametoka wapi and what he does for a living.
D Maragwan, my name is Derkman FTG aka Bula tu Matari, yani Bula Matari manze, na tuko ndani ya Tica Media, au sio?
So when did you discover that you have a talent, yani ya kuimba, maybe una rap, whatever it is?
Hey, baby girl, kusema kweli mimi siwahi kudiscover niko na talent. Like ni wasee ndio waliniambia nijaribu kupush hii stuff. Nakumbuka nikikuwa high school ndio hiyo writing ilianza for hizi vitu za talent searching hizi zikikuja chuo nikikuwa form 1. Form 1 wasee wakabambika na hiyo stuff yenye nilido. So by the time nilikuwa naendelea kufika by form 4 I had realized like I'm also good in writing. After that ndo nikikuja campus I met some really nice people who helped me to build a brand, and right now as you can see at least nimefika mahali niko sahi.
So apart from music, do you have any other hobbies ambayo inakusaidia kulipa your bills?
Yeah, naweza sema vitu kadhaa manze, nishai try vitu mob, lakini kuna zingine nikisema hapa hivi ndashukishia fan base yangu. So kuna zenye ndazi hold, but mi hukuwa photographer, alafu pia mi hupiga hizi hustle za chini chini, unaona? Mi hukuwa pedi wa manguo.
Now that the music industry favors you, what kind of challenge do you face as an artist? Na utaambia nini wale ma upcoming artists, they like, utawaambia nini ndo wao pia waweze kujiinua?
Manze, kitu ya kwanza kwanza, nyi wasanii upcoming nyinyi wajinga sana, na si kwa ubaya. Unajua, I've always tried to talk to my fellow artists wenye bado tunachipuka, unaona? Wanaambia wasee hizi event zenye mnaitwa, by the huwa hakuna kitu zinakuongezea if you're not being paid. If kama nadanganya, I want any artist mwenye atawatch kitu na asikie vibaya kama nimemwambia okay, we ni mjinga because of this. This is the reason behind me saying this. Utakuta jamaa ameenda event, ametumia fare yake mwenyewe, amefika huko hajalipwa. Akitoka huko akirudi kuangalia YouTube channel yake, hakuna kitu imehappen. Na si ati kuna mtu amenotice talent amempeleka mahali fulani kama a big platform. So mimi nataka kusema hivi, wasanii, it's high time sisi kama upcoming mkuweka, okay, mi personally nimejieka hiyo place, unless event ni ya charity na iko na ticket, like event yako iko na ticket, watu wanalipa 200, mi siwezi perform bure. Ukienda IG yangu utapata there are a lot of posters zenye nimepost huko za different events, but hizo event ukienda kuongea na ama promoter atakwambia FTG never turned up, because mi hakuna venye nitaona kwa ticket yako tukulipa 500, bado hiyo event yako iko na sponsors, unashindwa hadi kunipatia 500 ya fare, haiwezi. Like it's high time manze mchanuke, acheni kutumiwa bana, nyi si watoto wadogo bana.
So in short, is it paying? Yani walipwa vipi? Yani in form of what?
Yeah, mziki nalipa juu mi the least event yenye nimeenda, okay, apart from zile zenye bado pia mi nilikuwa mjinga nikilipwa nothing, the least event yenye nimeenda kuperform at least I was given 5300 bob, na hiyo nilifeel nimeappreciatiwa. The highest nimelipwa, nimeenda road show na KBC, they paid me 23K. At least naona kuna fruits, sawa sawa na notice kitu because of the way I'm packaging yourself. Alafu kitu ingine inafanya by the muziki ya wasanii ilipi ni the quality of the audio and the video they are doing. Msanii inafaa jue art yenye anafanya. Okay, kufikia mahali mimi nimefika, kulingana na watu wenye wameni advice, wameniambia art yako, the quality of your art determines venye wase watakubeba huku nje.
So guys, mumesikia. So who is your role model? How many music have you recorded and which is your best?
Tukianza hapo kwa role models, manze, hapa Kenya niko na role models actually, yeah, wawili, but I wish to work with more than two people, of which majuu niko na mmoja, majuu niko na Dax peke yake.
Really? Umefika mpaka majuu. Okay.
Yeah, majuu I only listen to Dax because he's the only artist doing content. And then in Kenya, I'm a big fan of Willy Paul. Like, Willy Paul naweza kufa juu yake, mi siwezi kudanganya.
Na mnafanana.
Mi nafanana na Poze na iwe usi kweli.
Hata tusikie kwa comments watu watakwambia nini kuhusu hilo.
Ni kweli nafanana na Poze, mniambie hapo chini. Alafu Khaligraph Jones, like in Kenya is just Willy Paul and Khaligraph, nimefunga. But majuu tunaenda tunacheza na Dax.
Hujatuambia gani ndo ya hit different among the audios umerecord.
Kufikia sasa manze, I'm sorry for laughing. Nimeona bro yangu fulani huwa ananijenga sana. Apart from ngoma zenye ziko pale kwa YouTube zenye watu wanaona, like right now I have recorded songs like close to 56 songs zenye ziko recorded, ziko pending different producers. Kuna mwenye nimefanya na yeye yuko Uganda, kuna mwenye ako Malindi. The main producer is Ash on the beat, ako hapa hivi Makupa. Alafu na wengine wengine wenye nimekuwa nikifanya makolabo za hapa na pale zenye nimerecord nikituma nini nini, so ni mangoma mob sana yani.
Okay, so uko soko ama you're already taken?
Wachia hiyo hapo.
So uko na manager?
A management for now I don't have a management, but yeah, mi ni manager wangu na deal na vitu zangu solo though. Yeah, nikipata mmoja nitashukuru as long as anajua kufanya kazi yenye anafanya, unajua. Si ile tu ati ni manager kukuwa na hiyo jina manager.
So you are a student currently, yeah?
Aha, mi ni mwanafunzi.
How do you manage your students na your work as an artist?
Kusema ukweli stuff inakuwaga hard na wasanii wengi wenye pia nimekuwa nao, kuna wenye waliacha juu ilibidi wa concentrate kwa moja, but mimi when it comes to me wanajiambia for now kitabu ni muhimu sana kupita hii mziki. But the only reason iwa inafanya watu wanaona ni kama nimeconcentrate pia kwa mziki ile sana ni ati mimi hukaa chini na decide like if I'm supposed to come up with the content, I'm supposed to do something yenye ni ile banga, ile kitu yenye ukitoa hivi watu wanatii, wanasema hey, hii kitu ni fresh. But kusema ukweli ukikuja on my side nimeconcentrate sana kwa kitabu sana kupita venye nimeconcentrate kwa usanii yani.
So out of the music ambayo umerecord, which is your favorite?
Niko na ngoma inaitwa we ni kama ngoma zangu zote zinanibamba. Gani ndio naweza cheza nayo hapa hivi? Yeah, I can say Slavery because manze Slavery ni ngoma yenye niliangalia society kwanza. Unajua watu husema msanii ni kioo cha jamii. So niliangalia hivi jamii nikasema I have to reflect this thing. Like nyi wasee inafaa mjue hizi vitu si right. So yeah, Slavery ndio ngoma yangu yenye naipenda sana, though it didn't do that well kwa YouTube, but it's my favorite song.
Haya basi, tuangushie moja before tufunge show.
Niwaangushie freestyle ama niwapigie hiyo Slavery?
Vile tu unadai. Sawa.
Okay. A politician never talks the truth, but out of us they wanna make a fool. Ukweli ni sad, lakini utacheki wa Kenya wakivotia magun. Mzungu atakuita we baboon, na bado dream ni kuenda majuu. Hadi madawa za ukedi waletu wanataka Mwafrika akufe soon. So from there it's when I decided to do a fast rap. Basi buda kwanza chill imejaa hizi vitu wanafanya zitafanya watafika jana. Siku hizi makanisa pia zinajizwa masanamu na kafara wanadamu wanatoa wanadamu. So from there it's yani vitu kama hizo, yani mbili tatu mdogo mdogo nafanya hizi vitu zangu hivyo.
So tupe shout out yako before we close the show.
Yeah, first of all, I'm shouting out to TICA Media Group. I'm also shouting out to the Big Boys Club wanajijua. Na shout out mama manze. Alafu I shout out God, my family. Na wase wote wenye wanasemanga FTG ni mnoma. Special shout out for you. Kwa mamdem, natamani kuwapiga kihegi hivi kidogo lakini wajua niko mbali kidogo. Wasinuki jasho by the way, mimi unukia poa. Alafu yeah, manze, thanks so much manze.
So thank you so much. We are really happy to have you on TICA Media.
TICA Media to the world, baby. Woo!
So thank you so much, guys, for what has been a very wonderful show. So guys, let's keep it TICA Media, yani on all social media platforms. I've been your host, Zaitun Duba. Follow me at Instagram, ZaitIC. Let's keep it live.